Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande mbunge, Mheshimiwa Kamishna wa Sensa mama yetu Mama Anna Makinda, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Bwana Nuhu Mruma Alhaj, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Mheshimiwa Sheikh Hamisi Mataka, Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, mama yetu Mheshimiwa Albina Chua, mtakwimu mkuu wa serikali, mama yetu Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wakina Mama Tanzania, mashekhe wote mliohudhuria, maimamu, walimu wa madarisi, wageni wote waalikwa, wakina mama wote mliohudhuria kwa ujumla wenu na wanakongamano wote, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna maneno ya msisitizo ambayo yanasisitiza tuliyoyazungumza katika kipindi chote cha nyuma juu ya swala zima la sensa na namna ambavyo Waislamu tunatakiwa kujitokeza kwenye sensa. Kama mnavyofahamu, waheshimiwa mashekhe, maimamu, walimu wa madaris, kwamba nyinyi ni wadau wakuu wa kuwafikishia Waislamu mambo ambayo yana maslaha kwenye Uislamu, yana maslaha kwenye nchi, yana maslaha kwenye taifa. Hii ni kazi yenu kubwa, kwa sababu nyinyi ndio wenye kufanya kazi ya kitu kinachoitwa ad-da'wa wa tabligh, kulingania na kufikisha ujumbe. Tulikuwa tukizungumza hivyo kwa muda mrefu ili muweze kulisimamia jambo hili kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba Waislamu wanajitokeza tarehe 23 mwezi huu wa 8 kwa ajili ya kuhesabiwa.
Nimshukuru mama yetu Mama Anna Makinda pamoja na mtakwimu mkuu ambaye ameeleza vizuri juu ya swala zima la kuhesabiwa. Kama kulikuwa na swali kwamba kwa nini tunahesabiwa, kaishaeleza vizuri mtakwimu mkuu hapa ya kwa nini tunahesabiwa. Tunahesabiwa kwa sababu ya maendeleo. Hatuhesabiwi kwa sababu ya jambo lolote ambalo watu wanalifikiria au kama fikra chafu nyingine zilizopita huko nyuma kwamba kuhesabiwa maana yake ni kutaka julikane mtu akitaka kukamatwa inakuwa rahisi, akitaka kufanya hivi inakuwa rahisi. Hakuna masuala hayo. Kuhesabiwa ni kwa ajili ya kujenga utaratibu wa maendeleo kama alivyoeleza mtaalamu wetu. Niwarudishe tu kwamba Uislamu haujakataza mambo ya kuhesabiwa, haujakataza kitu kinachoita sensa, bali umefanya sensa hasa. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya sensa. Tumeeleza sana na nyinyi mashekhe mnakuwa mkieleza sana, na endeleeni kuwafafanulia na kuwafahamisha vizuri Waislamu waelewe kwamba sensa ni kitu muhimu. Mimi nina maneno yangu ninayozungumza kwamba sensa ndio msingi mkuu wa maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa kwa ujumla. Haiwezekani mtu hana sensa hata ya nyumbani kwake, halafu mtu huyo atarajie kupata maendeleo, mtu huyo atarajie kuishi vizuri, atakuwa hawezi kuishi vizuri, kwa sababu lazima katika nyumba yake mtu aelewe yuko yeye na mkewe na wanawe, wajukuu na familia na watu waliomzunguka katika nyumba yake. Lazima ajue idadi yao ili aweze kupanga maisha ndani ya nyumba yake. Apange maisha, wanakula kilo ngapi, wanahitaji mahitaji yao ya kiasi gani. Hayo yote hesabu hiyo itapatikana kutokana na ile idadi iliyoko pale. Lakini washilia mbali pia ajue wanalala wapi. Lazima aelewe kwamba lazima awatayarishie wa mahali gani pa kulala, ni kwa sababu ya ile idadi ambayo wanaijua mle ndani. Kwa hiyo gharama na mambo yanayohitajika katika mahitaji yataweza kupatikana kutokana na ile sensa ambayo ameifanya katika nyumba yake. Lakini pia sensa ya tabia, lazima ijue familia yake kwamba mtoto huyu ana tabia gani, mjukuu huyu ana tabia gani, afanyweje, huyu mtukutu apelekwe shule gani, afundishwe vipi. Hiyo ni sensa pia, na ndio maana hii ikaitwa sensa ya watu na makazi. Kutaka kujulikana watu ni wanyonge ni wakina nani, wenye nguvu ni wakina nani, wakina baba ni wa kiasi gani, kina mama ni kiasi gani, vijana ni kiasi gani, wana umri gani, mabinti kiasi gani, wana umri gani, wazee, vikongwe, ili serikali iweze kujipanga kwa ajili ya kusaidia, na ni wajibu wake serikali kufanya hivyo. Sasa hawezi kutekeleza wajibu wasioujua, lazima watekeleze wajibu wanaojua, na ili wajibu uweze kukamilika lazima lipite swala la sensa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sensa yake ameiweka, ndio maana kila kitu anakielewa yeye. Anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema namna hiyo, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Sensa hiyo, tizama Suratul Jini 28, ile aya mwisho kabisa inaanzia kwa kusema liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim, akamalizia Mwenyezi Mungu wa ahsa kulla shay'in adada, na akakidhibiti kila kitu kwa idadi yake, kwa hesabu yake. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekidhibiti kwa hesabu yake. Kila kitu amekidhibiti kwa hesabu yake, amekidhibiti kwa kukifanyia sensa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu, lakini bado anatueleza, na ilikuwa hakuna umuhimu wa kutueleza, lakini anatueleza kutaka kutufundisha kwamba katika mambo yenu lazima mjipange, muwe na utaratibu maalum.
wa maisha yenu katika ulimwengu. Ndio kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekidhibiti idadi yake, anakijua, na ameweka kila kitu kwa sababu hiyo, na kuna vitu vingine ameviumba kwa maslaha hayo. Kwa mfano jua, mwezi, kama iliyo katika surati Yunus namba 5 pale, ile aya 5, walladhi ja'ala shamsa dhiya'an wal qamara nuran lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Wal hisab. Mwenyezi Mungu ndio ambaye amejalia jua kuwa na mwanga na mwezi kuwa na nuru, ili mpate kujua idadi ya miaka na hesabu ya mambo mengine inahusiana na maisha yenu. Hii yote nikitaka kuona umuhimu wa kujiweka katika utaratibu wa kujijua na kujitambua ni jambo muhimu sana. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mashekhe na ni maimamu na ni makhutaba, ndio makhatibu, mabishopu, mnafanya kazi kila siku katika membari za Ijumaa, katika hadhara mbalimbali, katika hafalati mbalimbali, na mikumbusha tu, mnayajua yote hayo, na mikumbusha tu ili muweze kusimama kuwaeleza watu, kuwatoa wasiwasi juu ya sensa kwamba sio jambo baya, ni jambo zuri na ni jambo la muhimu, na sensa ni jambo lenye kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja, nchi na taifa kwa ujumla. Mueleze vizuri wapate kuelewa, ili tarehe 23 asikose Muislamu wa aina yoyote kujitokeza katika swala la sensa kwa fikra ya kwamba labda sensa si jambo zuri. La, sensa ni jambo zuri. Ndio maana hata siku ya Kiyama inaitwa yaumul hisab. Mashekhe, sawa sawa, hiyo yaumul hisab. Siku ya Kiyama ina jina lake jingine, inaitwa yaumul hisab. Ina majina mengi, moja ni hilo yaumul hisab. Hata Nabiullah Ibrahim alimwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu siku hiyo ina sensa kubwa sana. So rabbana ighfir li wa li walidai walilmu'minin yawma yaqumul hisab. Anamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na wazazi wake. Hii ni kipindi ambacho hajakataza kwa kuwaombea wazazi wake na waumini wengine, anawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi? Yauma yaqumul hisab, siku ambayo watasimama watu kwa ajili ya kuhesabiwa, kwa ajili ya sensa. Huko mbele tunakokwenda kuna sensa huko. Huko mbele tunakokwenda kuna kuhesabiwa mtu jambo moja moja. Jambo moja moja utahesabiwa. Na ni vipi serikali isifanye sensa kwa ajili ya wananchi wake, ikiwa hata siku ya Kiyama imeitwa siku ya kuhesabiwa? Ikiwa hata siku ya Kiyama ni siku ambayo watu watahesabiwa jambo moja moja lijulikane. Ni kuonesha umuhimu tu wa swala la sensa. Nimechukua nukta ndogo ndogo kutaka kuwadokeza kidogo na kuwazindua ili mwende mkafanye hii kazi katika kipindi kilichosalia, kuwahimiza Waislamu kwenda katika jambo lao zuri lenye umuhimu, lenye maslaha na wao, kwa ajili ya wao wenyewe na kwa ajili ya nchi yao na kwa ajili ya taifa, kama kwamba wao Waislamu ni sehemu ya Watanzania. Tanzania huwezi kuifanya kuwa ni Tanzania kama utawaondoa Waislamu. Haiwezekani kuwa Tanzania. Tanzania wamo Waislamu, na kama wamo Waislamu na kuna jambo la kitaifa au jambo la kinchi lenye maslaha na nchi, Waislamu wanatakiwa wasimame, wawe watu wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba jambo lile linakuwa na mafanikio makubwa. Mtume sallam alijua pia idadi ya, hata wakati anapanga jeshi la vita vya Badri na vita vya Uhud, hakupeleka tu watu 1 2 3 twendeni, hakufanya hivyo. Alifanya sensa kwanza, kujua ni watu wangapi wenye nguvu wanaweza kukabiliana na adui, ni watu wangapi. Alifanya sensa. Wengine wasiokuwa na nguvu wakarudishwa, wengine katika kazi nyingine, wengine wakaambiwa bakini hapa pa msikitini, hamna nguvu nyinyi, nyinyi ni dhuafa, ni wanyonge, bakini hapa mwasomeshe watu dini humu ndani msikitini. Na katika wale ambao wamechaguliwa kwenda katika eneo la mapambano, ilikuwa ni idadi inajulikana, ni idadi kamili inajulikana.
Ni idadi kamili inajulikana, watu kama 313 hivi, na kuna akwali nyingi kwamba walikuwa ni watu 70 muhajirina, wale maswahaba waliotoka Maka kuhamia Madina wao walikuwa 70 wale, na 236 wanatoka katika Ansar. Sahaba mmoja anaitwa Abu Ayyub al-Ansari ambaye alihamia kule Uturuki na akazikwa pale Istanbul. Yeye amesema walikuwa ni 315. Al-Waqidi alisema walikuwa ni 313. Ni idadi ilikuwa inatafutwa, ni hesabu imefanyika, ni sensa imefanyika katika kuwajua. Wengine akawagawa Mtume sallam kuwa madaktari, ikitokea majeruhi anapelekwa kwa yule, wengine kutafuta labda maji kama baadhi ya wakina mama. Hayo yote ilikuwa namna hiyo. Wengine kulinda, walinzi walikuwa pale kama bodyguard kwa Mtume sallam. Ni sensa hiyo. Yaani mimi na nyinyi lazima tumshangae yule shekhe au mwalimu anayejaribu kuona kwamba labda sensa haifai. Lazima tumshangae mwenzetu kasoma sehemu gani. Nyinyi mnajua idadi ya Uhud walikuwa karibu 1000 hivi, na Makuraish na hulafa wao wale watu wao wanaowasaidia washirika wao walikuwa 3000. Sasa kama haikufanyika sensa kuwajua Waislamu kwamba ni wa 1000, watapangaje uwezo wa kupambana na watu 3000? Ni sensa hiyo, ni sensa. Kwa hiyo nataka, yani hapa nataka kuonyesha umuhimu wa sensa na kuwajua fulani hana uwezo, fulani hana uwezo, mpaka alijulikana sahaba mmoja ambaye hakuwahi kupigana vita vya Badri wala hakuwahi kupigana vita vya Uhud. Walijulikana Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri hajawahi kupigana vita vya Uhud wala vita vya Badri. Wamemjuaje? Amejulikana kwa sensa kwamba hayumo katika watu hawa, hayuko katika kundi hili. Kwa hiyo sensa ni kitu ambacho kina maslaha makubwa kwa taifa letu na kwa sisi kwa ujumla, kwa sababu sisi ni sehemu ya wananchi wa Tanzania. Hata idadi ya mitume inajulikana. Manabii wote kwa ujumla ni 124,000. Manabii wote ni 124,000. Mashekhe wote mnaelewa hiyo. Ni katika kujua, yaani swala la kujua maendeleo huwezi kuyapanga kama hujui. Hata sisi Waislamu hatuwezi kupanga maendeleo kama hatujui. Hujui msikitini kwako kuna waumini wangapi, wakina baba wakina mama wenye nguvu wangapi, kuna matatizo gani katika msikiti, taa zinawaka, maji yapo, hujui. Alafu unataka kuongoza, unataka kuongoza nini wakati wewe hujui kitu chochote kile? Kwa utaona lazima ujue msikiti wako na watu waumini wangapi, wanaume wangapi, wakina mama wangapi, kuna matatizo gani katika msikiti huu? Je, kuna maji? Je, kuna umeme? Kuna sehemu inahitaji ukarabati? Wanaohudhuria msikitini kila siku ni safu moja au nusu safu au safu mbili? Hayo yote lazima yawe kichwani kwa imamu. Ndio maana tunasema kwamba jamani, sensa ni kitu muhimu, na hatufanyi sensa hapa kwa fikra kwamba tunajipendekeza katika serikali. Kwanza ondoeni hiyo. Sisi tunafanya sensa kwa sababu ni wajibu wetu kama Waislamu. Tunaelewana Waislamu? Maana kuna mijitu mingine wale wanafanya makongamano, wanafanya hivi, wanajipendekeza kwenye serikali. Sisi tunaitetea nchi yetu. Nchi hii lazima kila mmoja aitetee. Min alamati al-iman hubbul watan. Katika alama ya Uislamu mtu awe na imani, ana dini, ni kule kuonekana anaipenda nchi yake, ana uzalendo. Lazima uwe mzalendo katika nchi yako. Na katika jumla ya uzalendo ni kuhudhuria tarehe 23 mwezi huu wa 8 kwenda kuhesabiwa. Uhudhurie katika kuhesabiwa. Ni uzalendo, unaijenga nchi yako. Lazima uwe na mapenzi ya nchi yako. Serikali ni chombo tumekiweka kwa ajili ya kutuongoza na kutufanyia kazi na kutusimamia. Na ndio maana inafanya jambo zuri. Serikali yetu tunaipongeza kwa kufanya kazi nzuri na kutuletea sensa hii ambayo tutafahamu leo kwamba tuko watu wangapi, tuna mahitaji gani, ili waweze kutuletea mambo ambayo yanahusiana na matatizo tulionayo.
Wajue madawa yanahitajika kiasi gani, hospitali zinatakiwa kiasi gani, zahanati ngapi, vituo vya afya vingapi, wataalamu wangapi, bwana mifugo wangapi, wakaangalia mifugo yetu tujulikane, hata mifugo ijulikane. Nyinyi mnakaa katika nchi hata mifugo ijulikane, lazima ifanywe sensa tujue hata mifugo mingapi. Wewe katika nyumba yako unakaa na mbuzi wangapi? Lazima ujue kama na mbuzi watatu. Sasa mbuzi watatu umewajua hivi hivi, si ule hesabu 1 2 3 ukawajua? Alafu si lazima wajue kwamba ni nani mwenye ukurutu katika hawa mbuzi, ni nani mzima, si lazima ujue. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu na maimamu wote kwa ujumla, mashekhe hapa mliohudhuria, kafanyeni kazi ya kuwashawishi na kuwahimiza kwenda kuhesabiwa, jambo ambalo ni wajibu wao kama sehemu ya Watanzania itakapofika tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2022, ili tuweze kujulikana idadi yetu na ile halina matatizo. Nimikumbushe tu, Saudi Arabia inafanya sensa, Masri inafanya sensa, Uturuki inafanya sensa, nchi za Imarati, nchi za Kiislamu hizo, Waislamu ni wengi humo, wanafanya sensa kote, kwa Abu Dhabi wapi wanafanya sensa. Mimi nimefuatilia sehemu moja moja wanafanya sensa. Naweza kueleza hata sensa mwaka fulani walikuwa kwa watu fulani wanafanya sensa. Sasa wakataa vipi wewe Muislamu wa Tanzania kufanya sensa? Kama una Uislamu zaidi unamshinda yule mwenye kukaa Maka. Yeye ni almujawir, mtu ambaye amejiraniana na Al-Kaaba. Anakwenda kuswali saa zote pale Maka, akiingia anapata laki. Wewe ukiswali Kinondoni unabaki na swala yako ile ile tu, ambayo 1 kwa 10. Yule laki, kwa sababu amekaa karibu na Maka, anafanya sensa. Saudia huko kuna wanawazuoni chungu mzima wamekubali sensa, wakina Ibn Baz, wakina nani, wote, hakuna aliyepinga hata mmoja. Mimi nilikuwa nashangaa sana kuona wale masheikh wazungumza namna ile, wananitia aibu. Maana unaweza kwenda sehemu kama nyinyi mmekataa sensa, da, tutawaletea walimu waje wamefundishe kule dini, naona mjaelewa vizuri. Aibu hiyo kwa mufti. Kwa hiyo maimamu wangu, mimi najua mmesoma vizuri, mnaelewa dini vizuri, na wajua mmoja mmoja, na masheikh zangu wa wilaya, masheikh wa mikoa, masheikh wa kata, maimamu wa misikiti, walimu wa madarisi zote, walimu na masheikh wa taasisi na viongozi wakuu wa taasisi nyingine, na waelewa mmesoma vizuri, mnajua sensa ni kitu kizuri na serikali imetufanyia jambo zuri mwaka huu, mwaka 2000, mwaka 2022 la sensa. Mtawahimiza vizuri Waislamu ili waweze kuihudhuria tarehe 23 kwenye mwezi huu wa 8 kwenye kuhesabiwa, kuhakikisha kwamba siku hiyo ni siku unaitengenezea utaratibu kama siku ya mapumziko hivi kwako, mpaka uhakikishe umehesabiwa ndio unakwenda katika jambo lako. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.